Mtume sallallahu alaihi wasallam akikaa wiki, chakula kikiisha, anarudi Maka, anaenda anachukua chakula, anabeba, anakuja hapa, anakaa wiki, anarudi tena, wahakadha. Hivi ndivyo maisha yake yalivyokuwa. Alikuwa amejitenga na wale alikuwa hataki wale watu wa nani, watu wanaabudu masanamu, na akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe faraja katika maisha yake. Mwisho wa siku ndipo ikafika mahala Allah akampa ubainifu kwamba haki ni hii na Uislamu ndipo ambao ukashuka hapo. Kwa hiyo Uislamu ulipatikana maeneo haya,
Tunaweza kusema
umezalikana hapa, utume umezalikana hapa. Nubi abikra, alipewa utume kwa sura ile Iqra, sura ya Iqra. Wa ursila bil mudaththir, na akawa amepewa utume wa kuanza kufanya dawa kwa ile kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Mudaththir, ya ayuha mudaththir qum faandhir, simama. Kwa hiyo hapa ile Iqra bismi rabbika alladhi khalaq imezalikana hapa katika mlima huu. Shukran wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni katika miongoni mwa historia au maeneo ambayo tunatembelea kama taasisi ya Manasik, na tunawatembeza watu wetu ambao tumekuja nao umra, lakini pia tunawatangazia kwamba karibuni sana katika taasisi yetu ya Manasik lilhaji wal umra. Bado hujachelewa, pia tuna safari nyingine ya umra kwa mwezi wa 9 tarehe 6 insha Allah taala, idha kunna ala kaidi alhaya. Karibuni sana, safiri Manasik ili uweze kustafidi kiibada na kihistoria maeneo kama haya ya ambayo yanapatikana katika mji wa Makka al-Mukarrama.